Nataka nianze kuwaambia Watanzania, kwa sababu tunaposema masuala ya kifo ni masuala ya kusikitisha sana, kwa sababu hata mimi nilipoondoka Watanzania walilalamika sana. Sasa tunaona misiba mikubwa mikubwa ya viongozi mbalimbali wa taifa letu la Tanzania wameweza kutuacha katika hali ambayo hatukuweza kutegemea. Tukizungumzia kijana wangu Maalim Seif amekuja, tumempokea kwa furaha na kwa shangwe nzuri sana, kwa sababu tuliweza kushirikiana kipindi kile tunaanzisha TANU hiyo. Nasema haya bila haya kabisa, alikuwa TANU, tukafanya kazi nzuri, lakini baadaye akaona anahitaji kupanuka kidemokrasia, akaweza kwenda chama kingine. Kwa hiyo tunaposema kwamba msiba ni mzito, ni mzito, na nilipenda nitumie nafasi hii kutoa pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kijana wangu mwenyewe John, kwa sababu yeye ndiyo rais wa sasa hivi wa Tanzania na yeye ndiyo kiongozi wa Watanzania, na yeye atafikisha salamu zangu za dhati kabisa kwa Watanzania mbalimbali ambao wataweza kufika katika maeneo mbalimbali ya misiba hiyo. Kwa hiyo ni swala la kusikitisha, lakini wakati nipo kule mbinguni nimesikia taarifa nyingine, lakini sina uhakika sana, lakini natumaini Watanzania ni taarifa ya kusikitisha sana kwamba kuna kijana anaitwa John Kijazi. Kipindi kile wakati mimi niko katika harakati zangu za uhuru, nadhani kijana huyu alikuwa ni na yeye ni mhamasishaji wa vijana wenzake katika kutafuta uhuru wa Tanzania. Kwa hiyo Balozi Kijazi hapo yupo huku, tutampokea kwa shangwe na furaha, tutaendelea kukaa naye kwa amani sana, kwa sababu yeye anakuja katika ulimwengu mwingine na maisha mengine ya Mwalimu Nyerere. Mimi nitawapokea. Niliweza kumpokea Mkapa mwaka jana, tukakaa tukafanya kazi nzuri na Mkapa, na yeye na wao wapo wajiandae, tutaweza kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo katika swala hilo niseme tu kwamba waandishi wa habari, mfikishe salamu zangu hizi duniani, Watanzania wazione, kwa sababu wanataka kusikia kauli ya baba wa taifa amewapokeaje huku mbinguni. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwatakie siku njema, niwatakie kazi nzuri. Well done for that.